Praise be to God. So finally the Lord did what? Blessed Israel. The Lord blessed the generation of Israel. But remember one thing, wakati imani amini Abrahamu alipochaguliwa na Mungu, na Mungu akaapa kwa hiyo Abrahamic covenant kwamba ataweza kumbariki. Remember one thing, ndio Abraham alisimama katika imani, lakini kuna jambo ambayo ilikuja ikatikisa na kuweza kupima imani ya nani? Ya Abraham. Mojawapo ni kwamba Mungu alimwambia kwamba kumbariki atambariki na atabariki kizao chake, lakini sote tunajua kwamba Abraham hakupata mtoto, maana Sara alikuwa tasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mke wake Sara alikuwa tasa, tumbo lake halikuweza kubeba mtoto. Amen. Sasa wakati huo ndio imani ya nani? Ya Ibrahimu ilikuwa inafanya nini? Inapimwa. Na kupimwa kwa imani wa Ibrahimu, najaribu kufikiria kwamba ingekuwa Sara ndio wifi wako, Sara ndio wifi wako, ungemwambia, ungempea majina gani? Ungemtusi kiasi gani? Ungemdharau kiasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa Sara ni mke wa ndugu wako, ingekuwa Ibrahimu ndio ndugu wako, je, na amekaa over 75 years hajazaa, wewe ungemtreat namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Jamii ingemtreat namna gani? The same pressure ambayo tunadhania kwamba angepata leo ndio alipata wakati huo. Kama ni kusimangwa, alisimangwa. Kama ni kudharauliwa, alidharauliwa. Amen. Kama Abraham kuweka nguvu zake zote, anatoa nguvu zake zote, lakini matunda haoni. Bwana Yesu apewe sifa. Anajaribu na anakula kila kitu, lakini matunda zifanye nini? Hazionekani. Pressure zina pile. Amen. Na anashangaa huyu Mungu mwenye anasema atanipea mtoto, kwani atanipea namna gani? Ikafika mahali mpaka hata Sara mwenyewe karibu akate tamaa, akamconvince Abraham, akasema nani, tufanye mpango kidogo. Amen. Akamwambia kwamba afanye nini? Mpango kidogo. Na wanaume mpo? Wanaume mara nyingi ukisikia wale mwanaume ambao wameanguka mahali, sitaki kusema ni mama amechangia mahali, lakini kuna asilimia kubwa sana wazee tunaweza shawishiwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati Sara alimwambia kwamba sasa kimeumana, sema kimeumana, sema kimeumana. Sasa wakati Sara alifeel kwamba kimeumana, akamwambia Abraham kwamba fanya hivi, tuko na mfanyikazi hapa anaitwa Hajiri ama Haga, fanya mpango na yeye kidogo, potelea na yeye mahali, fanya 1 2 3. Alafu kisha baadaye tukasikia kwamba tukaanza kuona Hajiri akaanza kutapika. Then sijui kama Sara alifurahia, na kama sijui kama alifurahia, sijui ni uke mwenza aina gani hiyo, lakini kwa sababu yeye ndiye alisema na aliamua, na sijui Abraham naye alifikiria aje na Mungu alifikiria nini, hiyo ni yeye na Abraham na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaojua kwamba kando na hiyo majaribu ya kutikisa na kujaribu imani ya Ibrahimu, lakini mwisho, finally that the Lord did it, that the Lord has done it, kwamba Mungu akambariki Ibrahimu na mtoto ambaye anaitwa nani? Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. So he blessed him. Finally the Lord was able to look at Abraham na kuweza kufanya nini? Kumbariki yeye. Haijalishi kwamba Abraham alipitia mateso haya yote, masimango, matusi. Ingekuwa wakati mwingine sehemu za kule kwetu, ukichelewa hata mwaka moja tu, unaanza kupita, ukipita mahali unasema, na huyu naye amekuja kutujazia ile toilet yetu tu, anatujazia tu, hakuna kitu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. But remember one thing, that inaweza kuwa imechelewa, lakini siku ya Mungu ikifika, I'm telling you itakuwa imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Finally the Lord has done it. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mwisho Mungu akaweza kumbariki huyu Ibrahimu na nani? Na mtoto. Na mtoto huyu akaitwa nani? Isaka. Na pia mwisho baraka hii ambayo alikuwa amesema kwamba Ibrahimu ilibidi atoke katika shamba ya wazazi wake akaelekee katika sehemu yenye Mungu alifanya nini? Aliahidi kwamba ataenda kumbariki yeye. Bwana Yesu apewe sifa. So wapendwa, wakati nyingine inaweza kuwa umechelewa kupata kitu fulani. Inaweza kuwa kwamba umeomba kitu kwa muda mrefu lakini haikutimia. Inaweza kuwa uko katika ndoa, kuna jambo ambalo umeomba wewe na mume wako na mke wako kwa muda mrefu lakini haijatimia. But I'm here to tell you that the Lord's time is the best. Then finally utasema kwamba Bwana atakuwa ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Finally Bwana atakuwa amefanya nini? Ametenda. Praise be to God.
And if the Lord would have done it finally, then you have to rejoice and to praise the Lord. Kama vile Zaburi 33 mstari wa kwanza inasema kwamba mpigieni Bwana nini? Vigelegele. Pigieni Bwana shangwe na vigelegele, enyi wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kumsifu Bwana kunawapasa wanyofu wa moyo. That for the righteous, is only for the righteous that the Lord will be able to do what? To finally do for them. Now, if the Lord will be able to do for you, you also have to finally praise who? The Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nyingine ulimwengu huu vile unaenda, uwezi ukatabiri nini inafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nyingine adui anaweza kuinukia vizuri na uanze kuona ni kama maisha yako imeisha. Kumbe sio adui, kumbe ni Mungu anatumia adui kukufanya imani yako ikakuwa strong. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho, wakati imani yako itakapopimwa, itakapothibitishwa, itakapokuwa strengthened, mwisho Mungu anaonekana. Na Mungu akikuonekania, Mungu akikubariki, amekubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna atakayeweza kufanya nini? Kuzuia. Praise be to God. Amen. I had a friend. Kuna watu tulisoma nao. Wakati nyingine tunajaribu kuangalia hivi, kama wewe ama wewe mtoto wako alisoma na kwa haraka hakumaliza muda kukaa nyumbani, mara moja akapata kazi, basi shukuru Mungu. Kuna watu ambao walimaliza kazi, wakakaa si mwaka moja, wakakaa si miaka 2, wakakaa si miaka 10, wakakaa si miaka 15. Nimeona mtu amekaa nje kabla kuajiriwa kazi miaka 16, miaka 20, lakini mwisho baada ya watu kukata tamaa, hata yeye mwenyewe akakata tamaa kabisa. Anasema mahali imefika, niko na 45 years. Sasa mimi nitaenda wapi? Ni serikali gani itaniajiri? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikaona mtu anaajiriwa kazi na serikali akiwa na 45 years. Nimeona mtu akiajiriwa na 48 years. Bwana Yesu apewe sifa. Finally the Lord has done it. Hata kama imechelewa, finally the Lord has done it. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So pengine haijalishi wewe umekaa nje ama unaona kwamba hujaajiriwa ama ni kitu gani ambao unaomba. Maybe unaanza kufika miaka 2 3, tayari umeanza kukata tamaa. But I'm here to tell you, usikate tamaa. And remember one thing, huwa ninaimba kila wakati. And nataka unong'onezee neighbor yako, sema neighbor. Sema neighbor, blessings delayed come in a special way. Come on, si utasema aje kwa Kiswahili? Kwamba zile baraka ambao zimekawia hazikuja.